Mobutu Sese Seko alitoka katika jamii ya watu waliofahamika kama Wagbandi. Alizaliwa mnamo mwaka 1930 katika mji wa Lisala huko Belgian Congo. Mama yake alikimbia kashikashi za chifu kijijini kwao, alikimbilia katika mji wa Lisala na kufanikiwa kupata ajira ya kuhudumu katika hoteli fulani. Kwa majina aliitwa Marie Madeleine Yemo. Akiwa mhudumu katika hoteli hiyo, akafanikiwa kukutana na Bwana Albert Gbemani, ambaye alikuwa ni mpishi katika familia ya jaji wa mahakama mwenye asili ya Ubelgiji. Baada ya kuanzisha mahusiano hayo, Maria Madeleine Yemo akapata ujauzito na kujifungua mtoto wa kiume, akapewa jina la Mobutu. Jina hili lilitolewa na mjomba. Na kwa bahati mbaya, Gbemani ambaye alikuwa ni baba mzazi wa Mobutu akafariki wakati Mobutu akiwa na umri wa miaka 8 tu. Hivyo akalelewa na mjomba na babu. Kifo cha baba kikaifanya familia iwe tegemezi zaidi kwa ndugu, kwani watoto kwa ujumla walikuwa ni 4 kwa idadi. Mobutu akajikuta anapata bahati ya mtende, kwani mke wa jaji ambapo baba yake alikuwa akifanyia kazi alitokewa kuvutiwa naye, na hivyo akaanza kumfundisha kusoma na kuandika na kujifunza lugha ya Kifaransa ambapo ilikuwa ni lugha rasmi katika kipindi hicho cha ukoloni. Elimu yake ya awali aliipata katika mji mkuu uliofahamika kama Leopoldville ambayo ni Kinshasa ya sasa. Na baada ya muda akahamia katika mji wa Coquilhatville ambapo akajiunga na shule ya Katoliki na kuendelea na elimu. Darasani alifanya vizuri sana na hata kwenye michezo pia. Alikuwa akipeperusha vyema bendera. Alikuwa mcheshi na mtu asiishiwa na vituko wala vichekesho. Zaidi ya kuwa vizuri sana darasani, alikuwa ni mtundu. Mfano, mwaka 1949 aliamua kukwea boti na kuelekea Kinshasa, ambapo alikutana na binti fulani mrimbwende na kuamua kula naye raha za dunia, ili hali yeye ni mwanafunzi. Akiwa anamalizia shule, alipelekwa jela na kuhukumiwa kuhudumu jeshi la ukoloni kwa muda wa miaka 7. Hii ilikuwa ni adhabu ya kawaida kwa wanafunzi watukutu. Jeshi likambadilisha, likamfunza na kuwa mtu sawia. Akawa ni mtu wa kujisomea magazeti na vitabu kila amalizapo mafunzo na shughuli zake za kijeshi. Akajikuta anaingia taratibu kwenye uandishi na mara akawa mwandishi. Kwa kuwa umri wa kuoa ulikuwa umeshawadia, akaamua kufanya hivyo, na kwa kuonesha ana hasira bado na kanisa, hasa kwa kumfanyia apate adhabu kukaa jeshini miaka 7 kwa kosa alilofanya akiwa mwanafunzi katika shule ya kanisa. Akaamua kuoa mke nje ya kanisa, na tena sherehe ya harusi yake ilijaa bia, pombe zilizonunuliwa na kila senti ya mshahara wake ambayo alikuwa anadunduliza akiwa jeshini. Mwaka 1959 akaacha jeshi na kujikita katika kazi zake za uandishi wa habari. Kuingia kwake kwenye uandishi wa habari kukamfanya aanze kukutana na wasomi wa Kikongo ambao walikuwa wakijaribu kupinga utawala wa kikoloni. Kutokana na umakini wake na umahiri wake katika kazi, ni hapo ndipo alipojikuta anafahamiana na Patrice Lumumba na kuwa mtu wake wa karibu. Wapo waliokuwa wanadai Mobutu alijiweka karibu na Lumumba kwa vile alikuwa amepewa hongo na wazungu wa Kibelgiji na kuwa kibaraka wao ili waweze kumpeleleza Lumumba na harakati zake. Pasipo Lumumba kufahamu haya yote, akawa anaendeleza harakati zake kwa juhudi na maarifa, akiwahusisha Wakongo wenye uchungu na nchi yao. Nyota ya Mobutu ilianza kung'aa mwaka 1990 katika hafla fulani iliyoandaliwa na ubalozi wa Marekani kule Ubelgiji, ambapo msafara wa Waafrika kutoka Kongo ulipoalikwa na kila mwanaubalozi akapewa kazi ya kuzungumza na kila Mkongo mmoja mmoja, lengo likiwa ni kuelewa malengo na mitazamo yao juu ya nini wanafikiria juu ya nchi yao ya Kongo kama hivyo wameshapata uhuru. Siku iliyofuata ubalozi ukafanya kikao kifupi kufanya tathmini ya tafrija ya jana. Hamadi, kila aliyezungumza kuhusu jana hakuacha utaje umahiri wa mtu wa karibu wa Patrice Lumumba. Wote walimuona ni mtu makini mwenye akili sana, wakaiona future yake ikiwa bright, si mwingine bali alikuwa ni Bwana Mobutu Sese Seko. Kutokana na mchango wa Mobutu katika ujenzi wa serikali ya taifa la Kongo chini ya Rais Joseph Kasavubu na waziri wake mkuu Bwana Patrice Lumumba, akawa ni mtu mwenye kuaminiwa sana, na ni hapo ndipo Waziri Mkuu Lumumba aliamua kumpa cheo cha kanali katika jeshi la Kongo.
Hamsha hamsha za Wamarekani na Wabelgiji juu ya madini ya Kongo na namna Patrice Lumumba alivyoamua omba msaada kwa Warusi ili kuweka mambo yake sawa, vikawa ni chachu kwa Patrice Lumumba kuanza kuchukiwa. Chuki zikapandikizwa mpaka kwa Rais Bwana Kasavubu, huku akipewa msaada ndani ya Marekani na Ubelgiji, akataka muondoa Lumumba madarakani ili asiwe na nguvu za uwaziri mkuu. Lumumba alilijua hili mapema. Huu ulikuwa ni wakati mgumu sana kwa Mobutu Sese Seko, kwani kulikuwa na pande mbili zenye nguvu na zote alikuwa anazisikiliza. Patrice Lumumba alimtaka Mobutu amkamate Kasavubu na kumtia ndani. Vivyo hivyo Kasavubu ambaye alikuwa ni rais alimtaka Mobutu Sese Seko amkamate Lumumba na kumtia ndani. Kiukweli Urusi haikupendwa Kongo. Yaani wanasiasa walikuwa zaidi ya Wamarekani na Wabelgiji. Zaidi mataifa ya magharibi ndiyo yaliyochangia kwa kiasi kikubwa malipo ya wanajeshi wa serikali ya Kongo. Na tena vyanzo vingi ndani na nje vikamsukuma sana Mobutu kuachana na Patrice Lumumba, badala yake kuwa awe upande wa Kasavubu ambaye alikuwa ni rais wa Kongo wakati ule. Huu ulikuwa ni mwanya mzuri kwa Mobutu kuamua kivyake. Bila hiana akatangaza juu ya kutokuwa na imani kwa Rais Kasavubu na pia kutokuwa na imani kwa waziri mkuu ambaye alikuwa ni Patrice Lumumba. Hivyo tarehe 14 Septemba 1960 Mobutu akafanya mapinduzi na kumpindua Rais Kasavubu na baraza la mawaziri la Patrice Lumumba. Iliwashangaza wote, Kasavubu na Lumumba. Zaidi Mobutu akatangaza nchi kuchukuliwa na wazuzoni mpaka wanasiasa hao wawili watakapotoa tofauti zao na kuziweka pembeni. Lumumba hakupendezwa na haya hata kidogo na kuamua kukimbia kwenda mji wa Stanleyville ili kuanzisha serikali yake. Mobutu na wanajeshi wake wakaanza msako mkali, huku Kasavubu akiwa amerejeshwa kuwa rais wa nchi. Na mwezi wa 12 mwaka 1960 wakamkamata Patrice Lumumba na mwezi mmoja mbele ikatangazwa ameuawa. Na mwaka huo huo Mobutu akatangazwa kuwa mkuu wa majeshi ya Kongo. Uchaguzi uliofanyika mwaka 1965 ndio uliompa nguvu Mobutu. Waziri Mkuu Moise Tshombe ambaye ndiye aliyekuwa kiongozi wa Congolese National Convention alishinda uchaguzi kwa kura nyingi katika uchaguzi wa Machi 1965. Lakini Kasavubu alimtunuku kiongozi wa upinzani Evariste Kimba na kuwa waziri mkuu. Hata hivyo, bunge lilipinga uteuzi huu kutokana na mgogoro huu uliosababisha serikali kuyumba. Mobutu akajiongeza na kuamua kufanya mapinduzi ya kijeshi mnamo tarehe 25 Novemba 1965. Akaitisha utawala wa dharura na katika kuhakikisha mambo yanakwenda sawa, akautangazia umma kwamba hakutokuwa na vyama vya siasa kwa muda wa miaka 5. Mapinduzi haya yakafuatiwa na shughuli za kibunge, na kupitia nguvu yake ya urais akaamua kupunguza majimbo ya utawala na kubakiza majimbo machache, huku akiunganisha vyama vyote vya wafanyakazi na kuunda chama kimoja. Kutokana na wengi kutoridhishwa, sheria kali zilizotungwa, huku adhabu kama kuteswa, kufungwa au kunyongwa zikitekelezeka hadharani ili tu kuweka mafundisho kwa wengine. Mobutu akabadilisha majina ya miji na kuipa majina ya Kiafrika. Akawakataza mapadri na wachungaji kuwapa au kuwabatiza watoto majina ya Kizungu. Akaongeza na jina lake na kujiita Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga, shujaa wa mashujaa, mshindi ambaye kwa ujasiri na kutokubali kushindwa atashindana na kushinda na kuacha moto nyuma yake. Mara kadhaa alijaribu bila mafanikio kubadilisha katiba ili ajiite rais wa maisha. Katika chaguzi mbili za mwaka 1977 na mwaka 1984 akawa ndiye mgombea pekee wa kiti cha urais, na tena akajipandisha cheo cha kujiita Field Marshal. Na mara akabadilisha staili yake ya kuwaua na kuwatesa watu. Badala yake akaanza kuwahonga wapinzani wake na kuwapa vyeo. Akajilimbikizia fedha nyingi katika benki za Uswisi. Alifanikiwa kwa kiasi kikubwa kuwa karibu na mataifa ya Ubelgiji, Marekani na Ufaransa, na ni kama walikuwa wakifurahia kwa alichokuwa akikifanya. Urusi haikuwahi kuwa na urafiki hata kidogo, hasa baada ya mauaji ya Patrice Lumumba. Na taratibu mapenzi ya mataifa makubwa kwa Mobutu yakaanza kupungua, hivyo kupelekea kupungua kwa fedha zilizotumika kulipa mishahara ya wanajeshi wa taifa la Kongo ambao walimuunga mkono Mobutu. Na hapo ndipo vijana walipopata mwanya wa kuanza kuonyesha nia yao ya kuibadilisha Kongo.
Kiafya Mobutu hakuwa sawa, kwani alikuwa akisumbuliwa na ugonjwa wa kansa, na akiwa safarini nchini Switzerland mwaka 1997, vuguvugu la kutaka kupindua nchi likaanza taratibu, huku rais wa Uganda Bwana Yoweri Museveni na waziri mkuu wa Rwanda wa wakati huo Bwana Paul Kagame wakimunga mkono na kumsaidia Laurent Kabila. Mobutu akajikuta hana ujanja zaidi ya kukimbia nchi. Akajikuta anakimbilia Togo, ambapo baada ya muda akaombwa aondoke. Hivyo akaelekea Morocco ambapo alipata hifadhi ya muda, na mwezi Septemba mwaka 1997 akafariki dunia. Na hiyo ndiyo sehemu ya kwanza ya maisha ya Mobutu Sese Seko. Mimi naitwa George Mirambo.